Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيار. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa bado tunaendelea na silsila ya Dajjal, na tutaraji biidhnillah hii itakuwa ni khutba ya mwisho katika silsila hiyo. Ya kusemwa ni mengi na yanayofungamana na Dajjali ni mengi, hata tukienda mwaka mzima bado hautoshi, lakini tumejaribu kushika zile nikat ambazo kwamba ni muhimu muhimu, na tukimzungumzia mtu kama huyu si kwa lengo la kuogopeshana wala kutiana hofu, bali ni kwa lengo la kutahadharishana na kupata kumjua na kuweza kuwajuza vizazi vyetu na kupata kujikinga kutokamana na fitna yake. Katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ahmad katika musnadi yake na vile vile al-Imam al-Bazzar katika musnadi yake, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anatuambia, ma suni'at fitnatun منذ كانت الدنيا صغيرة ولا كبيرة إلا لفتنة الدجال. Hakujatengezwa fitna kutoka ilipopatikana dunia, sawa fitna yenyewe iwe ni ndogo ama ni kubwa, isipokuwa imetengezwa kwa ajili ya fitna ya Dajjal. Na Dajjal kama tulivyomwashiria katika khutba iliyopita, tukazijua ni zipi sifa zake za kimaumbile, na katika alama ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja za kufika kutoka Dajjal ni kutozungumzwa ama kutozungumzwa Dajjal, watu wakawa wako katika ghafla na huyu bwana. Na kama alivyopokea al-Imam al-Baihaqi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yakhruju ad-dajjal hatta yadhhala an-nasu anhu wa hatta tatruka al-a'immatu dhikrahu fi al-manabir. Hatotoka Dajjal mpaka watu waghafilike naye, wamsahau, wasimzungumzie, na mpaka maimamu watakapoacha kumzungumzia katika manabir ama kwenye mimbari. Ikhwata al-imani wal-Islam, nimeashiria katika juma iliyopita kuwa katika khutba ya leo biidhnillah tutazungumzia fitna zake zile ambazo kwamba zimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahadithi zake, na pia tukaashiria kuwa Tutaeleza namna gani mu'min atajikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na fitna ya Dajjal, na tutaashiria kiasi pia tahlil, taka tufanye uchambuzi kidogo katika ule musalsal ama kipindi tulichokitaja cha Masaya. Dajjal ikitwalikiwa kwa alif na lam, ad-Dajjal ndo anakusudiwa yule al-Masih ad-Dajjal. Lakini Dajjal bila alif na lam wapo wengi, si mmoja wala wawili, bali imekuja katika baadhi ya ahadith hakitosimama kiyama mpaka wapatikane madajjali 30. Na hii ni system ambayo kwamba ameitengeneza ad-Dajjal mwenyewe, na kuna mawakili wake na watu ambao kwamba wanaishughulikia system kama hii katika huu ulimwengu. Na ana project kama tulivyotaja ya kuvuruga vuruga, ahakikishe watu wametoka katika mabadi na qiyam, wamewacha akhlaqi zao, ahakikishe watu wamewacha dini. Ndio yale tuliyoashiria katika khutba zilizopita, atheism inaenea katika kila kipembe cha dunia. Ahakikishe kumevurugana katika swala la nasli. Leo awe atapatikana mtoto bila ya mwongozo wa kisheria, mwanamume na mwanamke wamfanya mafungamano nje ya ndoa, wamepata mtoto yako, na ameenea sana katika jamii zetu. Ama kwa njia nyingine, amejisikia kwa yule mtoto atakaa naye, haya, hakujisikia atakwenda atafanya abortion, atafanya ijhad, atamtoa adi, ni kitu cha kawaida kwake. Ama hataki kamwe kuona sura ya mwanamume na anaona ni dhiki tu kufanya mafungamano na mwanamume, lakini ahitajia mtoto. Atafanya nini? Atakwenda kwenye benki za manii, asome profile zilizoko pale za walioweka manii yao, kisha angalie profile gani ambayo kwamba itamvutia huyu, ndo nataka maji yake ingie kwenye tumbo langu, mimi nibebe mimba yake. Ni mambo yanatokea, wallahi, yako ndani huu mji wetu, na kuna mabinti wa Kiislamu wanafanya hayo. Mimi nahitaji mtoto lakini sitaki dhiki za mwanamume. Anakwenda anafanyiwa talqihi, anatiwa ile maji ya ume ndani ya rahimu yake, kizazi chake, ili apate kubeba. Hii yote ni mashruu ya Dajjal. Hii si manhaji ya nubuwa, si manhaji ya Mwenyezi Mungu iliyokuja kwa kupitia mitume wake. Hii ni manhaji ya shetani, ni manhaji ya Dajjali, na hivi ni vitu ambavyo kwamba haviwachani. Vitu vitatu: al-kufr wa shaitan wa dajjal, ukafiri na shaitani na Dajjal. Ukiona sehemu kuna ukafiri, ujue kuna shaitani ambao kwamba ameufanyia kazi na Dajjali ameingia kwa project yake hapo. Ukiona shetani yuko sehemu, ujue ataka kutia watu katika nini? Kufru. Ni vitu vitatu ambavyo kwamba haviwachani. Na kwa yule ambaye kwamba amewahi pengine kuangalia musalsal kama huu ama kipindi kama hichi, ataona namna gani binti mdogo anabeba mimba kwa kufanya ilaka na kijana mitaani, kisha amekwenda ametoa ile mimba. Mara sijui kuna askari tena mkubwa katika CIA anatamani mtoto, anakwenda kuchukua maji yaingizwe katika tumbo lake. Yote hii ni mashruu ya Dajjal, na ndio maana tusubutu kusema kipindi kama hichi kimeletwa kwa ajili ya kumwandalia mazingira Dajjal. Tunataka kuprogramiwa katika akili zetu tuikubali ile mashruu ya Dajjali, hata akija awe tutampokea kwa mikono miwili miwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja fitan nyingi za mtu kama huyu. Katika fitan alizozitaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim kutoka kwa Hudhaifa, asema ma'ahu janna wa nar, fanaruhu janna wa jannatuhu nar. Tumetaja hadithi hii katika juma lililopita. Dajjal atakuwa ana janna na nar, ana pepo ana na moto, lakini pepo yake ndiyo moto na moto wake ndiyo pepo.
Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma'ahu naharani yajriyani, ana mito miwili yenye kutembea. Dajjal atakuwa na mito miwili yenye kutembea. Ahaduhuma ra'ya al-aini ma'un abyad, moja ya ile mito miwili kwa kuona, kwa kutazama kwa jicho lako. Na hapa tufahamu kwa uzuri maneno ya Mtume, kwa kutazama kwa jicho lako, yani kuna jambo unaweza kulitazama ukaliona kwa picha kinyume na uhakika wake, na ni mambo yako. Na kuna wale wenye kufanya viini macho, mtu akakuonesha kitu, mara shika kitambara amekikunja kunja, mara limetoka yai. Kitambara kimekuwaje kugeuka yai? Asema ma'ahu naharani ahaduhuma ra'ya al-aini ma'un abyad, kwa kuangalia kwa macho yako utaona ni mto wenye maji meupe. Wal akhar, na wa pili ama mwingine huo mto, asema ra'ya al-aini narun ta'ajjaj, kwa kutazama kwa jicho ni moto wenye kuvuma, ni moto wenye kuchemka. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ikiwa litakupata hilo, basi nenda kwenye ule ambao kwamba wewe unauona ni moto, nenda kaingize kichwa chako pale, unywe maji yale, fa innahu ma'un barid. Mtume asema yale ndo maji baridi. Lakini ukisema unakwenda kule kwenye maji meupe ukidhani ndo maji mazuri ya baridi, kule ndo unaenda kuingia katika moto, waliyadhu billah. Katika fitna zake ambazo kwamba ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema atapita kwa watu, yad'uhum, atawalingania, fayastajibuna lahu wa yu'minuna bihi, watamwitikia na watamwamini kwa yeye ndio Mungu wao. Nini kitakachofuatia? Asema fayamuru samaa fatumtir wal ard fatumbit. Asema Dajjali ataiamrisha mbingu inyeshe mvua na itanyesha mvua. Angalia fitna ilivyokuwa nzito. Leo aje mtu akwambia mimi ndio Mungu wako, angalia mimi nakuteremshia mvua. Hapo ambapo kwamba ni dhuafaul iman, madhaifu wa imani, watakubali moja kwa moja kuwa ndio Mola wao. Asema ya'muru sama, ataamrisha mvua, fatumtir, itanyesha, itateremsha mvua. Wal ard, na ataamrisha ardh, fatumbit, itatoa mimea, kutakuwa green, kutakuwa kuna mimea mbalimbali. Na kwa yule ambaye kwamba pengine amefuatilia kipindi cha Mesaya ataona mwisho ndege imeanguka, sijui pale katika sehemu ile kumetoka maua, ardhi ambayo kwamba ni Sahara, ni desert, wao wametasawar kuwa ni Algeria, lakini ardhi ambayo kwamba ni desert ikageuka ikawa ghafla intokwa na mimea, kwa sababu yeye ameikanyaga yule ekta ama yule Masaya katika kile kipindi. Kwa hivyo katika fitna zake ataamrisha ardhi itatoa mimea, wanyama watakula. Mtume swalla salama asema watakuwa wapana, watanona wanyama na watajaa maziwa, watakuwa na maziwa mingi. Hebu mtu akiona namna hiyo atavutika ama hatavutika? Fitna mbaya. Asema atapitia watu wengine, thumma yati qaumun, kisha atawapitia watu, fayad'uuhum, atawalingania kama kawaida yao, mimi ndio Mungu wenu, niaminini, mutapata mazuri. Asema wale watu hawatomwamini. Hadithi ya An-Nawas ibn Sam'an katika sahihi ya Imam Muslim asema fayusbihuna mumhilin, watu kama wale wataingiliwa na asubuhi, wataiona ardhi yao imekuwa ni jafa, kumekuwa na ukame wa ghafla, ardhi imekauka. Kwa hivyo hawana chakula wao wala wanyama wao hawana chakula, watakufa kwa njaa. Hii ni katika fitna yake. Kwa hivyo umkubali mambo yawe mazuri ama umkatae mambo yawe mabaya. Asema wayamurru bikhariba, atapita katika sehemu pia, kisha ataiamrisha itoe kunuzi zake, toke madhahabu, kutoke madini mbalimbali kutoka katika ardhi, yatatoka.
Kwa sisi binadamu madhaifu tunaopenda, yuhibbuna almala hubban jamma, tupenda mali sana sisi. Aje leo akutolee madhahabu chini ya ardhi, kwambia haya Tanzanite hizo zako, haya sijui mercury, akutolee madini mbalimbali, utaingia na mzima mzima kwa sababu wazipenda. Katika fitna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ataita kijana, atamkata pande mbili, kisha atamregesha katika uhai. Ali amepewa paka power ya nini? Ya kuweza kuhuisha. Na imeonesha katika kile kipindi kuna mtoto amepigwa risasi Kudsi, akamregeshea uhai na watu wameona shafariki. Mara sijui ndege imeanguka, awaregeshea watu wawili uhai na walikuwa washafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fitna zake vile vile akataja, asema atamjilia Arabi bedui, amwambie araaita law ba'athtu laka au in ba'athtu laka abaka wa ummak atashhadu anni rabbuk, waonaje ikiwa mimi nitaweza kuwafufua babako na mamako? Washafariki babake na mamake. Waonaje nikikufufulia babako na mamako nikawaregesha katika uhai? Atashhadu anni rabbuk, utashuhudilia kuwa mimi ni Mola wako? Utaniamini kuwa mimi ndio Mungu wako? Mtume asema fayaqulu na'am, yule mtu atasema na'am, nitakubali ikiwa utaweza kulifanya hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fayatamathalu lahu shaytanani, watakuja mashaitani wawili kwake kwa kupitia njia ya tamathul. Kuna alam ambao kwamba ulimwengu unaojulikana kama alamul mithal. Kuna huu ulimwengu wa kawaida ambao kwamba sisi tunaujua, mimi niko mbele yako kama mwili na sina wapili wangu. Kuna na alamul mithal, kuweza kupatikana wapili wangu kwengine na mimi niko hapa hapa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria hilo katika Al-Qur'an Al-Karim. Sayyiduna Jibril alipokwenda kwa Sayyidatuna Maryam akamwambia nini? Asemaje mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fatamathala laha basharan sawiya. Akaja kwa Sayyidatuna Maryam kwa kupitia ulimwengu wa mithal, akaja kwa shakli ya mwanadamu, sio shakli ile ya kimalaika. Kwa hivyo hichi ni kitu kipo, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaenda Isra na Mi'raj alieleza akasema, marartu bi akhi Musa inda al-kathib al-ahmar wa huwa qa'imun yusalli fi qabri, nimempitia ndugu yangu Musa sehemu inaitwa al-Kathib al-Ahmar, nikampata amesimama anaswali katika kaburi lake. Amemuona wapi? Al-Kathib al-Ahmar. Akifika Quds anawaswalisha mitume na Sayyiduna Musa yuko nyuma, sehemu ya pili. Akipanda juu mbinguni anakutana na Sayyiduna Musa. Hii ndio alamul mithal, yupo katika sehemu zote zile. Kwa hivyo fayatamathalu lahu shaytanani fi surati abihi wa ummi. Mtume asema mashaitani wawili watakuja kwa picha ya babake na mamake, kisha wale mashaitani watamwambia yule mtoto, yajua ni babake na mamake wamefufuliwa, awambie ittabi'uhu ya bunayya ittabi'uhu fa innahu rabbuk, ewe mwanangu mfate huyu, hakika huyu ni Mola wako. Angalia fitna ilivyokuwa kubwa, waliyadhu billah. Hizi ni baadhi ya fitna ambazo kwamba amezitaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuhusu huyu mtu. Taib, namna gani mtu utaweza kujikinga kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na fitan kama hizi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Kitu cha kwanza, ukishikamana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na moyo wako ukaujaza iman na mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaweza kufaulu. Kitu cha pili, al-isti'adha min fitnati ad-dajjal, kujikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na nini? Fitna ya huyu Dajjal. Wanapokea maswahaba 12 Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa alikuwa akijikinga kutokana na fitna ad-Dajjal. Na imekuja katika sahihi ya Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha tashahhada ahadukum falyasta'idh billahi min arba'in, mmoja wenu akiwa katika tashahud, akiwa katika tahiyatu kwenye swala, falyasta'idh billah, ajikinge kwa Mola wake, min arba'in, kutokamana na mambo mangapi? Manne. Yaqul, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, aseme mtu kama huyo, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Mambo manne haya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila mmoja anapokuwa katika swala kwenye tashahud ajikinge kwa Mola wake na mambo haya manne. Min fitnati au min adhabi jahannam, kwanza Mwenyezi Mungu ya Rabbi nikinge kutoka na adhabu ya jahannam, wa min adhabi alqabri, na kutoka na adhabu ya kaburi, wa min fitnati almahya wal mamat, na fitna ya uhai na fitna ya kufariki. Fitna ziko nyingi katika uhai, lakini sakafu ya juu kabisa ya fitna za uhai ni ad-Dajjal. Wa min fitnati almamat, na kutokamana na fitna ya kufariki, sakafu ya juu ya fitna ya kufariki ni fitna gani? Ya adhabu al-qabr. Asema wa min fitnati al-masih ad-dajjal, na Rabbi najikinga kwako kutokamana na fitna ya al-masih ad-dajjal. Kwa hivyo kitu cha pili ambacho kwamba kitakusaidia uweze kuepukana na fitna ya mtu kama huyu ni kuleta dua kama hii katika kila tashahud, katika kila swala, na ukiweza hata nje ya swala ifanye ndio dua yako ya kudumu nayo. Jambo la tatu ambalo kwamba ameliashiria Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni kuhifadhi aya 10 za mwanzo katika Surat al-Kahf na katika riwaya aya 10 za mwisho. Ukiweza hifadhi zote, 10 za mwanzo na 10 za mwisho. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man hafidha 10 ayatin min awwali surati al-Kahfi, na katika riwaya min akhiri surati al-Kahfi, usima min ad-Dajjal. Yoyote yule, kama alivyopokea Imam Abu Daud kutoka kwa Imran ibn Husayn, yoyote yule ambaye kwamba atahifadhi aya 10 za mwanzo wa surat al-Kahf na aya 10 za mwisho wa surat al-Kahf, Mwenyezi Mungu atamhifadhi kutokamana na nini? Kutokamana na fitna ya Dajjal. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea sunna ya kusoma suratul Kahf katika siku ya nini? Ya Ijumaa. Na ukiisoma utatoka katika kiza. Man qaraa suratul Kahf yawm al-jum'a adaa lahu minan nuri ma baina al-jum'ataini, kama ilivyokuja katika hadithi, atakayesoma suratul Kahf siku ya Jumua, sura kama ile itamwangazia kati ya Jumaa mbili, yani kuanzia Jumaa hii mpaka Jumaa itakayokuja utakuwa wewe uko katika mwangaza, uko katika nuru. Huwezi kuingia katika dhulma ama katika kiza cha kufri wala kiza cha fitna ya Dajjali wala project yake ambayo kwamba ipo katika huu ulimwengu. Kwa hivyo jambo la tatu ambalo kwamba litatukinga ni kusoma ama kuhifadhi Surat Al-Kahf aya za 10 za mwanzo na aya 10 za mwisho. Jambo lingine ambalo kwamba litatuwezesha kujikinga na fitna kama hii ni kwa wale ambao kwamba wataidiriki. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, asitujalie katika watakaodiriki fitna kama hii. Kwa wale ambao kwamba wataidiriki, yani watasikia kuwa Dajjali ashatoka, hawafai kutoka kumwendea. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man sami'a bi khuruji ad-dajjal falyan'a anhu, yoyote yule ambaye kwamba atasikia kuwa Dajjali ametoka, basi ajiepushe naye, akae kando na yeye. Yani usiambiwe Dajjali yuko Athi River ukatoka mbio mbio unasema wacha nikamwone, ngoja nikahakikishe kwanza, si tumeelezwa sifa zake, ngoja nikaangalie katika uso wake kama limeandikwa lile neno kafir ama la. Usitoke shekhe. Falyan'a anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ajiepushe naye, ajiweke kando na yeye, asimkaribie kabisa.
Kwa sababu unaweza kwenda ukadhani wewe umejimakini ni mu'min na huwezi kutingishwa na fitna yake, lakini zile shubha alizokuwa nazo zikakugeuza ukaenda ukamfuata ukaingia katika atbaa zake, waliyadhu billah. Kwa hivyo jambo lingine la kujikinga kutokana na fitna yake ni kujiweka kando, kujiweka mbali na yeye, na ukimsikia ametoka usimtafute kabisa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja katika baadhi ya hadithi zake kuwa watakaomfuata wengi ni wanawake, watatoka banat, watatoka mamama, watakwenda kuhakikisha, kwa sababu mwanamke kimaumbile yake apenda swala la kufuatilia fuatilia, ataka kujua kukoje, akisikia jambo ataka kulifuatilia kwa undani. Asema Mtume swalla sallam, kuna baadhi ya watu kutokamana na hirs na pupa waliokuwa nayo kuwahifadhi jamaa zao ili wasifitinike na fitna Dajjal, asema kuna watu watakwenda kuwafunga kamba mabinti zao na wake zao na mama zao ili wasitoke wakaenda kufitinika na fitna Dajjal. Jambo la mwisho ambalo kwamba laweza kukukinga ni uwepo ndani ya Makka na Madina, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyotaja kwa Dajjal atakuja na atazunguka ulimwengu kwa siku 40 kama tulivyoashiria katika juma lililopita. Alisema isipokuwa Makka na Madina, hii miji miwili hatoikanyaga Dajjal, hatoruhusiwa kuingia ndani yake. Kwa hivyo ukiweza kuwa ndani ya Makka na Madina, kama ukuweza sasa wakati huo, badili utoke uende ukamwangalie, toka ukimbilie wapi? Makka na Madina, ili usipatwe na fitna ya nini? Na fitna ya Dajjal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na fitna kama hiyo. Ikhwata al-iman wal Islam, tumalizie na huu musalsal ambao kwamba ndio umetupelekea sisi kumzungumzia Dajjal katika khutba zote hizi tatu takriban ama nne. Kama tunavyojua, zamani maulama walikuwa wakisema annasu ala dini mulukihim, annasu ala dini mulukihim, watu wako katika dini za viongozi wao, wafalme wao. Na ndio naona kuna baadhi ya madhahib zilienea kwa sababu ndio madhehebu ya khalifa fulani ama madhehebu ya amiri fulani ama ni madhehebu ya daula fulani. Annasu ala dini mulukihim, hiyo ni zamani. Lakini kwa sasa annasu ala dini i'lamihim, watu wako katika dini ya i'lam yao, media, kile wanachokiona katika shashat, kwenye screen zao, kwenye ma TV yao, kwa kupitia masimu, kama ni iPad, kama ni laptop, kama ni chochote kile. Watu mara nyingi dini yao wanaichukua wapi? Katika maskrini. Na ndio unaona mawakili wa Dajjali na Sheitani wakawa wanafanya kazi kubwa katika upande huo. Fikra zao zote wanatoa mamilioni kwa mabilioni kuzitia katika upande wa nini? I'lam, ili wapate kubadilisha fikra za watu na akili za watu, ili wapate kuwa programu watu katika kuikubali project ya Dajjal. Na hili laanza kuanzia kwa watoto. Leo angalia cartoons. Unaona cartoon kwa mfano, mtoto anainuka katika kitanda asubuhi, lakini ukiangalia khalf, nyuma kwenye kitanda kuna alama ya jicho, alama inayojulikana ya masonia, Freemason. Wajiulize yahusiana nini hii alama na cartoon? Lakini sasa ni mtoto anaprogramiwa kutoka mdogo kwa hili ni jambo zuri, ulikuwa unaliona kutoka ukiwa mdogo katika screen. Yani akikulia, zikija fikra kama zile, iwe ni nyepesi kulikubali. Leo kila sampuli ya uchafu unaenezwa. Tumeashiria katika khutba zilizopita, Disemba kulitolewa filamu chafu ya kumzungumzia Sayyiduna Isa, na wanajua Sayyiduna Isa ni ramz. Sayyiduna Isa ni kiongozi ambaye kwamba anaheshimika, sawa ni kwa Waislamu ama kwa Wakristo. Lakini tufanyeni filamu alafu tumtoe kuwa ni mpenzi wa jinsia moja, ili watu waone hii homosexuality ni jambo la kawaida.
Hata Mtume alikuwa hivyo. Ikiwa nyinyi ndio mwasema mwamfuata huyo, basi yeye alikuwa hivyo, nyinyi kwa nini mlikataa? Angalia hamla ilivyokuwa mbaya, kampeni chafu sana. Leo kila unapozunguka jinsia moja, mapenzi ya jinsia moja. Washangaa mpaka vyombo vikubwa vya habari vinavyotambulika ulimwenguni, hatuna haja kutaja majina, lakini kila saa, hakupiti siku mbili wala tatu, utasikia mpenzi wa jinsia moja, sijui waziri fulani katika nchi fulani anajitangaza kuwa yeye ni mpenzi wa jinsia moja. Mimi laninufaisha nini ukinitangazia hilo? Habari za muhimu ngapi hunipi? Utaambiwa mara sijui mtoto katika nchi fulani kwenye skuli amepatikana kwa yeye amelemea ama jinsi zake zinalemea katika mapenzi ya jinsia moja. Ona yatiwa kwa nini? Kwa nguvu. Mbali na filamu zingine ambazo nyingi zinaektiwa katika kueneza fikra kama hii. Kwa hivyo ni project ya Dajjal, na watu wanakusudia kulifanya hilo, si kwa sababu ya biashara. Netflix anapotoa filamu kama hizi na misalsal kama hii, usione ni kwa sababu ataka biashara, ataka kunufaika kimali. Ye kama ni mali anayapata, pesa anazipata ni nyingi. Anachokusudia ni kumhudumikia Dajjali katika kueneza project yake kwa walimwengu. Kwa hivyo annasu ala dini i'lami, kuwa makini. Ikiwa tumezungumzia sana, najua musalsal kama huu, kuna wengine ima washakwenda kuangalia ama wana hamu ya kwenda kuangalia. Twashauri ukiwa waweza kutoangalia usiangalie, kwa sababu yale aliyotaja Mtume, ukimsikia Dajjali usimfuate. Unaweza kujimakini kuwa mimi nishasikia khutba kadhaa ikizungumzia, kwa hivyo nimejimakini. Waweza kwenda kuangalia ukavutika, ukafitinika. Ikiwa waweza kuangalia usiangalie, lakini ukiwa una hamu ya kwenda kuangalia, basi jua vizuri kuwa kinachokusudiwa pale ni kumwandalia nani? Dajjali mazingira. Wametoa jina kuwa ni Almasih, ni kuwa ni Sayyiduna Isa, lakini sio Masihi yule wa huda wa uongofu ambaye kwamba ni Sayyidina Isa. Na ndo wenyewe katika website yao wenyewe kabla watoe kipindi kama hichi waliweka swali, wakauliza, unadhania ni nani huyu? Sasa ikiwa wewe unajua unaleta picha ya Sayyiduna Isa, kwa nini ulize swali kama hilo? Ina maana wewe mwenyewe wataka kutia watu shaka, wajiulize huyu ni masihi gani? Ni masihu huda, ni Sayyiduna Isa, ama ni masihu dalala, ni masihu wa upotevu ambaye kwamba ni almasihu dajjal? Tunataka kutatizwa. Lakini ukifuatilia kwa wingi na kwa mapana na marefu, utapata anayekusudiwa pale ni nani? Almasih ad-Dajjal, na kuhudumikiwa mashruu yake na project yake. Leo anatoka kijana ndani ya kipindi, yuko katika boda ya Israeli, ataka kuvuka upande wa pili, amezuiwa masiku kwa masiku, miezi. Lakini ilipomjia fikra moja ilimfungulia milango kwa wepesi kuweza kuingia. Fikra gani? Anavua nguo zake zote, anabaki uchi kama alivyozaliwa na mamake. Basi maaskari wa Kiyahudi wanamruhusu kuvuka boda. Maana yake nini? Ni kwa ukiwa wataka freedom, wataka kuishi kwa ulimwengu huu na uende popote na uingie popote, weka uchi, wacha kujifinika finika. Sio fikra zinavyotiwa hizi, waliyadhu billah. Vile vile kuna tua fikra kuwa dini ya Uislamu ni dini ya ugaidi, kurepurepua. Anatolewa kijana ndani ya kipindi anakwenda kurepua nini? Kurepua msikiti. Wengine wanatoka wanaingia Israeli kuonesha kuwa huku ndo kwenye amani na huku ndo kwenye upendo, kule kwengine ni kwa ugaidi na kuuana. Fikra hizi zinatiwa kupitia kipindi kama hichi. Anaoneshwa shakhsia ama personality ya yule Masih kuwa ni mtu mzuri anayezungumza na watu. Tena umemtoa anajua lugha tatu, anazungumza Kiibri yani Kiyahudi, anazungumza Kizungu, anazungumza na Kiarabu, na mara ashasoma aya za Qur'ani, mara ashasoma verses za Injili, yuko kote kote huko, ameandaliwa kwa miaka, si kitu kimekuja na juzi, juzi na jana tu.
Alafu la hatari zaidi ambalo kwamba laweza kutia watu katika maangamivu, wa kwenda kuchagua kijana kutoka Belgium, asili yake ni Mtunisia, anaitwa Mahdi Dahbi. Mahdi, kwa nini Mahdi? Sio hapo unapovurugwa. Kwa nini jina la Mahdi? Inajulikana kuwa Waislamu nyinyi mnaitakidi kuwa kuna Imam Mahdi ambaye kwamba atakuja siku za mwisho na atakuja kuunda jeshi kupambana na Dajjal akisaidiana na Sayyiduna Isa alayhi salam. Sasa nakuchanganya, hujijui sasa huyu nizungumziwa hapa ni Mahdi ama ni Isa, Sayyidina Isa, ama ni Almasihu Dajjal. Wenyewe hawakuweka mambo wazi kabisa. Season ya kwanza imeisha, hatujui itatoka season ya pili ama la, na itakuwaje, lakini wacha tuone, masiku yatatubainishia. Muhimu ni kuwa tutahadhari kutokamana na filamu yoyote ama musalsal, kipindi chochote kinachofungamana na masaili ya kidini, haswa zile zinazowekwa katika Netflix, kwa sababu malengo yao ni kuchafua dini, malengo yao ni kulingania watu katika ilhad, atheism, watu wasikubali kuwa kuna dini, watoke katika akhlaki zao waliofundishwa na sharia, wawache manhaji ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi sisi na vizazi vyetu kutokamana na fitna ya Dajjal, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.